Wasikilizaji watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu kwa jumla, wasikilizaji kwa jumla ya redio ya Iqra, karibuni tena katika kipindi chenu ambacho kwamba kipindi kinaitwa Dini al-Haq, ambalo la dina ila dini al-Haq, ambayo kwamba dini ya haki ambayo kwamba tunazungumzia. So kulingana na wasikilizaji wangu, nina wasikilizaji pale katika huko sehemu za Ukambani ambao watu wanakaa zaidi ya 50, wao wanasikiza kipindi mpaka mwisho, maswali nini. Sasa wao mara nyingi ndio wananichagulia mada, wanasema tunataka Mustafa mzungumzie mada fulani. Ima kwa leo mada mmeelezea kwamba ni mada ambayo kwamba Ukristo ni dini au jina la mtu, haswa Ukristo ni nini? Ndio nitampa nitambulishe mmoja tuko naye hapa, toa majina yako watu wakusikie.
Naam, tahiya mubaraka min indillah ala wahi salam. Wapenzi wasikilizaji wa Iqra FM, tumerudi tena pamoja mara ya pili. Alhamisi iliyoisha tumekuwa pamoja. Mi ndugu yenu Ismail Ramadhan almaarufu, jina ambalo linajulikana ni Sheikh Ismail Ramadhan. Tumerudi tena, tunataka tujue nini maana ya neno Ukristo au nini ya maana neno Kristo. Kristo ni jina au ni dini? Kwa hivyo wasikilizaji, tunawaomba mtupe masikio hiki kipindi, atakayekifuatilia vizuri hadi mwisho wake, Mwenyezi Mungu atakuwa ameongoza moyo wake. Kwa hivyo mtupe masikio leo, hiki ndio kipindi kitakachokubainisha ima uko katika ala siratu mustaqim ama hauko katika siratu mustaqim. Kwa hivyo tupe masikio, mtusikilize vizuri. Kipindi cha maswali, muandae maswali vizuri, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala awape hidaya pia, awajulishe inshallah, awape nyozeni hidaya, awafahamishe Waislamu. Sitazungumza sana, kuna mwenzetu hapa leo, tuko na mchungaji daktari, atajambulisha pia inshallah.
Asante sana Sheikh Mustafa na wenzangu wote ambao mmesikia majina yao wakiwa hapa studio. Kama vile mnavyonijua mimi ni mwinjilisti Erupe Oliver. Kwa hivyo nilifahamishwa na Sheikh Mustafa kwamba wasikilizaji wanaomba kwamba tuweze kujadili kuhusu neno Ukristo ama Mkristo, Ukristo. Kwa hivyo hilo ndio topic yetu ya leo ambayo tutajadili. Katika Biblia neno Ukristo kumetajwa mara tatu, kumetajwa mara tatu katika Biblia, na nitaanza mahali ilianzia. Nitachukua dakika 15 ndio baadaye ndugu yangu tena atachukua, ndio nimalizie tena 5, alafu ndio tumalizie 5 5, ndio tuachie sasa wasikilizaji waulize maswali kwa ile muda itakuwa imebaki. Basi Biblia inasema nini katika Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 11, mlango wa 11 wa Matendo ya Mitume kifungu cha 19 nitasoma hadi 26. Hapo ndio nitasoma. Biblia inasema hivi. Inahusu mtumishi Barnabas na Sauli. Barnabas na Sauli wakiwa katika mji wa Antioka. Biblia inasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano. Huyo Stefano ambaye wanataja hapa alisulubishwa na Paulo aliweza kushiriki katika kusulubiwa kwake. Alikuwa mmojawapo wa wanafunzi wa Kristu ambao walikuwa wanasaidia watu kugawa vyakula na walikuwa pamoja na wanafunzi. Alikuwa anaitwa Stephen, yeye ndio Mathayo wa kwanza. Wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao. Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao. Watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana.
Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote wambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Kifungu cha 24 nasema, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho. Inaeleza kuhusu Barnaba, Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana kwa ajili ya huduma yake. Kifungu cha 25 nasema, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli, ambaye ni Sauli baadaye akawa Paulo. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima, hiyo ni miezi 12 kwa sasa, wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Basi namalizia kwa kusema, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hivyo katika Biblia, Matendo ya Mitume mlango wa 11 kifungu cha 26 ndio mahali jina wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Mara ya kwanza waliitwa hapo Wakristo. Pengine baadaye mtataka kujua waliitwa kwa sababu gani, kwa nini ilitokea, kwa nini ikawa kwamba waliitwa Wakristo. Na hapo Yesu mwenyewe ambaye ni Kristo hakuweko. Alikuwa amechasulubishwa, alikuwa amechaaga na akasikwa na akafufuka na akaenda mbinguni, ambaye itakuwa ni topic nyingine tena wakati mwingine tutajadili, Mungu akitujalia.
Inshallah majaliwa.
Lakini kwa sasa kwa ajili ya huduma ya wanafunzi wa Kristo kukatokea kwamba hapo Antiokia waliweza kuitwa baada ya kuhubiri na kufunza hawa Sauli na Barnaba, waliweza kuwafunza wafuasi wa Kristo katika ilo mji wa Antiokia. Ilichukua mwaka moja, waliweza kuitwa hawa wenye waliokoka na wakawa katika kanisa la hapo, waliweza kuitwa Wakristo kwa mara ya kwanza. Now mara ya pili, wakati tena hilo jina ilipotumika ya kuwa Wakristo, itaenda kwa hicho kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 26 kifungu cha 24 hadi 28. Tutaangalia hapo mlango wa 26. Mlango wa 26 katika Matendo ya Mitume, tutaanzia kifungu cha 24 hadi 28. Ilikuwa inasema hivi, na hiyo ilikuwa inahusu ukiangalia katika Biblia, hiyo ilikuwa inahusu tutaanzia, ilisema tutaanzia 14. Kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Matendo ya Mitume mlango wa 26 kifungu cha 24 hadi 28. Hapo ndio mahali kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Agripa, na walikuwa wanajadiliana na Paulo, huyo mtume Paulo. Basi katika kifungu cha 24 inasema hivi: alipokuwa akijitetea hivi, huyo ni Paulo akijitetea, Festo, kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Festo, akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, e Festo mtukufu, sababu alikuwa mkuu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili na ya akili kamili. Kwa maana, kifungu cha 26, mfalme, mnajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Kifungu cha 27 nasema, Mfalme Agripa, Paulo akiuliza, je, wawaamini manabii? Najua ya kuwa wawaamini. Na ile kifungu tunaangalia sana mahali jina Mkristo ilitajwa ni kifungu cha 28. Inasema hivi: Agripa akamjibu akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Kwa hivyo hili jina Mkristo ilikuwa tayari imeshaenea mpaka hata wakuu wa miji mbalimbali kama vile huyu Mfalme Agripa na Festo, wote waliweza hata pia kutamka mbele ya watu kwamba mafunzo ya Paulo ilikuwa inafanya watu kuwa wafuasi wa Kristo, kwa sababu neno Mkristo kuna matamshi mawili hapo. Kuna tenzi Kristo, alafu sasa kuna jina Kristo, alafu kuna sasa Kristo. Kristo inahusu, that is Christ kwa Kiingereza. Christ ilikuwa inahusu Yesu, Yesu Kristo. Kristo, Yesu Kristo. Na almasi, vile tunasema katika Qurani almasi. Lakini sasa mfuasi wa almasi ambaye sasa ni Mkristo, kwamba kwa sababu wewe ni mfuasi wa Kristo, wewe ni Mkristo. Basi tutamalizia katika mahali umetaja mara ya tatu sasa. Mahali, kwa sababu nimesema neno Mkristo imetajwa mara tatu katika Biblia, na ya tatu ni Petro wa kwanza mlango wa 4. Tutaanzia kifungu cha 12 hadi 16. Petro wa kwanza, kitabu cha Petero, barua, waraka wa Petro ambaye Petro aliandika, na tunaangalia mlango wa 4 na kifungu cha 12 hadi 16. Waraka wa kwanza wa Petro. Basi inasema hivi, mlango wa 4 kifungu cha 12 nasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unawapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Kifungu cha 14 nasema, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Kifungu cha 15, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajichungulishaye na mambo ya watu wengine. Kifungu cha 16 ambaye tunaangalia hilo jambo Mkristo ilitajwa, inasema hivi, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuse Mungu katika jina hilo. Mtukuse Mungu katika jina hilo, hilo jina la Kristo. Ukiangalia hapo kifungu cha 16 hapo vile inavyoeleza. Kwa hivyo hapa ni mara ya tatu wakati sasa hili neno Mkristo ulipotajwa katika Biblia. Basi nimejaribu kupeana sehemu tatu katika Biblia mahali neno Mkristo imetajwa. Na hili neno Mkristo ambaye imetajwa mara tatu katika Agano Jipya. Hakujatajwa jina Mkristo katika Agano la Kale. Hili ni jina ambayo imetokea kwa wafuasi wa Kristo baada ya kupaa mbinguni. Na hapo ni mahali tumetaja katika Matendo ya Mitume mlango wa 12, 11 kifungu cha 26 na pia katika mlango wa 26 kifungu cha 28 na katika wa Petro wa kwanza, waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 4 kifungu cha 16. Jambo ambayo tungependa tuchike hapa ni kwamba hili jina linamaanisha nini? Hili jina linamaanisha mtu ambaye anamfuata Kristo ama mfuasi wa Kristo ama anayeweka maisha yake kwa Kristo. Hili jina katika Biblia ilitokea, inasemekana na wataalamu kwamba ilitokea, wasaikawa ilitokea kwa njia mbili. Njia moja ni kwamba watu wa mataifa wa ulimwengu wasioamini Kristo, Wasioamini Yesu kama mwokozi wa maisha yao, wasioamini Yesu kama ama Kristo kama mwana wa Mungu, wasioamini kwamba Kristo alikuja kuleta wokovu na ukombozi. Watu wasioamini kwamba Kristo aliweza kuteswa, kufa na akasikwa, lakini alifufuka mara ya tatu. Watu wasioamini hayo waliweza kukejeli Wakristo, waliweza kukejeli Wakristo. Kwa ajili ya kukejeli ndio wakasema, oh, nyinyi ni wafuasi wa huyu Kristo, wafuasi wa huyu Kristo. Kwa hivyo it was a derogatory term used by outsiders. Ilitumika na watu wa mataifa, watu wa nje. Na hilo ndio ikawa ndio mimi nitakuwa namalizia kwa dakika 3 inayobaki, kwa sababu nilisema nitachukua dakika 15 ndio nipeane, baadaye nitarudi baadaye. Basi ukiangalia katika kile kifungu tuliangalia, ile mlango wa 26 na kifungu cha 28, tulisema kwamba Agripa wakati Paulo alipomzungumzia na akataja hilo jambo kwamba akasema kwamba wewe unataka kunifanya mimi Mkristo. Inaeleza kwamba hili jina Kristo, Mkristo, ilienea kwa wakati huo, ilienea mpaka hata ikafikia wakubwa wakawa wanatumia. Na wakati Paulo alipokuwa anamzungumzia Agripa, mpaka hata akataja kwamba mambo ya manabii unataka kusema hujui. Kwa sababu wanajua kuna manabii wengi katika Agano la Kale, hata Agano Jipya kuna Yohana Mtakatifu ambaye aliweza kueneza huduma ya Kristo kwamba atakuja. Alisema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na wakati Kristo alipokuja alisema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Sasa kwa sababu ulikuja na yeye. Basi aliweza kusema kwamba kwa hiyo muda mfupi ambao umenieleza wewe ni kama unataka kunipendua niwe Mkristo. Na walikuwa na hiyo argument pamoja na Paulo kwa wakati huo. Kwa hivyo ili ni kumaanisha kwamba hili neno Christian, Mkristo uliweza kutambulika wakati huo. Lakini ukiangalia katika waraka wa Petro, waraka wa Petro imeeleza wazi jambo hili. Katika waraka wa Petro ukiangalia kifungu hicho cha 12 tukimalizia mlango wa 4 kifungu cha 12 inaeleza wazi kwamba Petro ambaye alikuwa mfuasi wa Kristo alikuwa yeye pamoja na Yakobo na Yohana walikuwa karibu na Kristo. Hata wakati ile garden ya Gethsemane ilipofanyika, sauti ilitokea juu akasema, huyu ni mwanangu mpendwa na apendezwe naye, muweze kumsikiza. Akasema, wapenzi, akiandikia kanisa, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Aliwaambia, lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, mnashiriki mateso kwa sababu Wakristo walikuwa wanateswa, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Na aliwaambia nini? Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Na aliwaambia kwamba maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Alisema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Amtukuze Mungu katika jina hilo. Jina hilo ni jina tukufu kwa sababu inatoka kwa Kristo mwenyewe. Kwa hivyo ni jina tukufu, ni jina la maana, ni jina la kufurahia, na jina ambayo huwezi kufedheheka kwa sababu wewe umeitwa Mkristo, ati unaibika. Ni kama vile pia Waislamu wanajivunia kuwa Waislamu, nasema mimi ni Muislamu. Na sisi Wakristo tunasema sisi ni Wakristo kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo. Kwa hivyo mimi nikikutana na huyu ndugu yangu Mustafa, mimi nasema mimi ni Mkristo na ni Mkristo asili kwa sababu ni mfuasi wa Kristo. Lakini yeye naye anaamini nani? Anaamini Isa bin Mariam kama nabii. Hata mimi naamini kama nabii. Lakini na kuna Halmasi.
Kwa hivyo Mustafa, nafikiri tunashirikiana mahali fulani. Karibu. Asanteni kwa sababu muda umeisha.
Naam.
Na achia sasa ndugu yangu aweze kuchukua hapo, ndio atubakishie baadaye dakika 10 tuweze kusema moja hapo na pale ya kukaunta, alafu baadaye ndio tumalizie.
Naam. Naam. Nafikiri wasikilizaji mmemsikiza pasta wetu, dokta wetu, mwalimu wetu. Amepewa dakika zake akajata nafasi katika raha zake. Swali lilikuwa Ukristo ni nini? Lilikuwa mama, yani maana ya Ukristo ni nini? Ameelezea vile ilivyo. Sasa wacha na sisi tufundishe vile tunavyojua. Tunajua maana ya kwanza, tutaanzia maana tu ya Ukristo. Hebu msomaji, twende katika Samueli wa kwanza 2:10. Hapa maana nini? Maana hapa hapa.
Haya, maana hapa chini. 3 ngapi? 3:3.
Maana yake hii, sio nimeandika hapa.
Neno Kristo maana yake ni mtiwa mafuta
Sasa neno Kristo ni maana yake ni mtiwa mafuta. Tuna wenzetu au nabii au kuhani, si dini ya mtu.
au nabii au kuhani. Si dini ya mtu.
Kulingana na hapo ni mtu anatiwa mafuta awe nabii au kuhani au nini. Tuko pamoja? Naam.
Turudie tena ile andiko ustadhi na Sheikh Mustafa.
Rudia. Naam.
Tunarudia tena ufafanuzi hapa 3:3 hapa ufalme. Hii ni Samueli wa kwanza 3 tunasema neno Kristo maana yake ni nabii au mtiwa mafuta au kuhani.
Samueli soma. Ndio. Ndio. Ndio maana yake nini?
Ndio maana yake neno Kristo,
Si nabii si dini ya mtu.
si dini ya mtu. Wasikilizaji vizuri. So jina Kristo maana yake ni nabii au kuhani au mtiwa mafuta, siyo dini ya mtu wala si dini ya Yesu wala mtume yeyote.
Au naam. Wala si dini yake. Naam. Sasa unajua tunatafuta, hebu 11:28 Mathayo. Haraka haraka dakika.
11:28 Mathayo ama Matendo ya Mitume mwalimu.
Usiende huko kwanza.
11
28, 29 mpaka 30.
11.
Yuko kwa kichwa pale Yesu anasema njooni kwangu mjifunze kwangu kwa maana
Hiyo tusha tayari mwalimu.
ndio hiyo.
Hebu acha tuipige hiyo.
Isome watu waisikie.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi mpole mnyenyekevu wa moyo.
Hey. Na wa moyo. Ya basi. Sasa unyenyekevu huu Yesu anatuelekezea wapi? Tunapata unyenyekevu ni dini ya Uislamu moja kwa moja. Waislamu wanasema katika Kiarabu anasema hanifan musliman. Ni mnyenyekevu na ni Muislamu. Ndio twende katika Yesu sasa. Yesu hata kama tusema alitiwa mafuta vile inasemekana awe nabii, anasema nini kuhusu sahi dini ya Ukristo ama Ukristo? Tuanzie katika Mathayo 16 anzie 19 20. Haraka haraka haraka.
16, 19, 20 Mathayo. Alafu mwalimu kutoka pale anafuata kwa maandiko yake la ameyapitia pitia Matendo ya Mitume ile 11, hiyo tusaka kumfafanulia huko chini.
Tutaendea huko. No, 16, 18, 20.
16 ngapi mwalimu? 16, 18, 20.
Ama anzia 19 tu.
Haya, inasema wacha tuanzie sasa 18.
Haya.
Nami nakuambia sasa, yule ni Yesu anasema, wacha tuanzie 17 tumtaje Yesu ili amsikie. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu anajibu wale watu waliomuuliza akiwaambia.
heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu.
Watachukua muda anzia 9.
Aya, anzie 9 ama 19?
19 hiyo bona.
Aya 19 inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Sasa Yesu anasema atapeana ufalme, funguo za ufalme wa mbinguni. Ngoja, atapeana kwa ufalme funguo za kuni, mtu akishika hizo funguo atafungua ufalme wa mbinguni. Bi maana anaingia katika nini? Katika mbinguni mubasharatan au direct ukitaka twende.
Mfalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Lolote ambalo litakuwa limekataliwa duniani hata mbinguni haliingii.
Tuendelee mwalimu. Litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo anasema hivi.
Rudia vizuri bwana.
Turudie hapa, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Neno ambalo limekataliwa hapa duniani Kiimani na mbingu imekataliwa, hakuna.
Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Na lolote ambalo litakalofunguliwa duniani likubaliwe kama ni ibada, kama ni nini, mbinguni pia imefunguliwa. Ndipo
Ndipo aliwakataza wanafunzi wake. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
aliwakataza wanafunzi wake wasimwambie kwamba yeye rudia, yeye nini?
Yeye ndiye Kristo.
Yesu aliwakataza sana wanafunzi wake wale ambao walikuwa pamoja na yeye kwamba msimwambie mtu kama mimi ni Kristo. Lakini saa hii mimi na wewe na wengine tunaweza kusema Yesu ni Kristo. Lakini wanafunzi wa ukiwa unachukua mwanafunzi wa Yesu lazima ukubali hiyo kauli. Yesu alikataza wasimuite Kristo.
Alikataza.
Wasimuite Kristo. Sasa watu wanamuita Yesu Kristo. Mathayo 24:24.
24:24 Mathayo. Hapo ndo mwalimu ni kubaya zaidi.
Anzia 3.
24 20 ngapi? Hebu tuanzie 23. Ama tupige 6 kwanza mwalimu.
Piga hiyo wasiwa na pupa.
Haya, hebu acha tupige 24. Unajua hapa tunafundisha mada 24 24.
24? 24:4.
24. Hiyo haya tuanzie 4. Yesu akajibu akaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Yesu anawaambia watu wawe wenye wanatumikia akili zao na macho yao na masikizo yao, wasidanganye na mtu. Atakayekuja kudanganya watu ni mtu kama mimi na wewe, lakini mimi siwezi kuingia. Unajua hata pastor hawezi kwenda akakubali kuingia kudanganya mtu.
Mtu asiwadanganye kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Wakisema saa hii duniani watu ambao wanang'ang'ana Yesu ni Kristo, ni Kristo. Yesu alitabiri na kwamba ndio unaona wanang'ang'ana yeye, mkilala ni Yesu, mkiamuka ni Yesu, mkifa ni Yesu.
Alitabiri tayari.
Hata wale ambao walikuwa wanadanganywa kule mbona nini? Kule Shakahola.
Ndio unaona siku hizi kwa ma TV Kristo Kristo tutapona, shika redio.
Unaona? Shika TV watapona, fanya hivi. Lakini Yesu anasema watakuwa ni waongo wanadanganya.
Waongo.
Endelea kidogo hapo.
Hebu tupige 6, inasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi
Na sasa hii muangalie vita. Angalia vita. Hii inapigana hii, inapigana hii, inapigana.
ya vita.
Hivi vyote Yesu alitabiri.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Kutokeza. Twende katika nini hiyo 24.
24 inasema ndiye akawaambia tena wanafunzi wake, kwa maana watatokea.
24, 24.
Kwa maana mwalimu, mimi naomba nianzie 23.
Nirudie. Sawa.
Haya, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa, alafu hapa Yesu anasema msisadiki na msiamini, maanake kwa maana watatokea makristo wa uongo,
Watu wanaangushwa, wanafanya nini? Sasa ndio hivyo. Twende. Bimaana wakati wa Yesu hawako ndio watatokea. Kinaitwa katika lugha ya Kiarabu fi'lu mustakbal, future tense, kitu ambacho kitakuja, hakipo, watatokea. Angesema wametokea ama wako, lakini watatokea ni kitu ambacho kinakuja, hakipo.
watatokea manabii wa uongo.
Ndio. Sasa Yesu anasema nini? Watatokea nini?
Watatokea makristo wa uongo, Wakristo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza.
Na wa uongo. Sasa ndio naona bonke kidogo tu.
Naam.
Nazungumzia watu international, si watu mbugira mbugira. Au anakuambia shika kwa TV utapona. Kwa TV kule hakuna nini? Hakuna dawa hapo.
Wasikilizaji, andiko ni Luka, ni Marko 9:14. Marko inasema hivi: kushindwa kwa wafuasi hawa manabii watatokea kwa wafuasi kumtoa pepo kunatufundisha kwamba miujiza haitendeki kwa kulitaja jina lake Yesu au Kristo, au kwamba madai kwamba mtu ni mfuasi wa karibu kabisa kabisa wa Yesu.
Sugu kabisa. Piga huo.
Aidha kwamba miujiza inayokamia kwa ajili ya sifa binafsi haitendeki kwa kulitaja jina lake, kwa sababu hujiweka kando nayo. Rejea katika Mathayo 7:21-23.
Ndio.
Waafrika tusiwe wepesi wa kudanganywa. Watu wanapokamia miujiza wanasema kuwa wanaponya katika jina la Yesu Kristo. Hakuna walifanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nafikiri
Hao ndo manabii wa uongo hapa.
Basi nitasema kwa dakika ile 4-5 hivi, alafu nirudishie tena Mustafa amalizie, ndio tupeane kwa mkuu wa stesheni.
Ndio.
Asante sana Mustafa. Tulikuwa tunajadili kuhusu Mkristo, Mkristo, na mimi nikajadili juu ya Mkristo kama vile inavyotajwa katika Biblia kwa sehemu tatu mahali nilitaja, na Mustafa amefafanua Kuhusu Kristo.
Ndio.
Kuna hizo tofauti mbili. Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Kwa hivyo mimi nimeeleza kuhusu Mkristo, yeye amefafanua kuhusu Kristo. Na yale amesoma yote mimi nakubaliana nayo, kwa sababu Yesu alitoa onyo kali kwamba kutatokea manabii wa uongo, kutatokea
Makristo
Kristo ambaye ni Christ, false Christ, wa Kristo wa uongo. Hiyo kweli iko kwa Biblia na sipingi ile kitu imeandikwa kwa Biblia. Kile Biblia imeandika ni ya ukweli, ila pengine tafsiri na inaweza kuwa tofauti tofauti. Kwa hivyo nilikuwa naeleza kuhusu Mkristo ni nani, na yeye ameeleza kwamba kuna Kristo ambaye ni Christ, na ukitaja Kristo hiyo hata unaenda mpaka Agano la Kale. Ndio maana aliweza kurifaa hata katika kitabu cha Samueli wa kwanza na ilitajwa, na baadaye akaja kuangalia katika kitabu cha Mathayo. Kwa sababu kulikuwako na Kristo na Yesu Kristo mwenyewe alisema kutatokea watu ambaye watajaribu kuja kutoa pendekezo kwamba watu wao ni Kristo, ambaye ni Kristo wa uongo, false Christ wao watakuwa na hata katika Biblia, by the way, katika kitabu cha Ufunuo wa Yona na pia kitabu cha Danieli imeeleza hiyo, inaeleza kwamba
wafuasi wa Yohana ngapi ngapi? Unajua watu wanasikia.
ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yona, Ufunuo wa Yona, Ufunuo wa Yona, katika Ufunuo wa Yona uangalie katika about false prophets, kuna the issue of katika kitabu cha Yona hiyo kuna shetani ambaye ni wanaita the beast, alafu kuna false prophet, alafu kuna antichrist.
Oh, Yohana.
Kwa hivyo hata wakati kuna Kristo ambaye ni Christ mwenyewe, kutatokea mpingamizi wa Kristo, antichrist. Hiyo pia kutatokea. Na kabla huyo mpingamizi hajatokea, kwa sababu katika utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mwana, nimebaki na dakika moja. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kutatokea pia utatu katika enzi la giza, ambaye kutakuwa na shetani mwenyewe ambaye anaitwa the beast, alafu kutakuwa na nabii wa uongo, I mean, kutakuwa na false prophet, nabii wa uongo, alafu kutakuwa na antichrist, mpinga Kristo. Kwa hivyo huyo kwanza ndio mkubwa. Kwa hivyo kabla huyo hajakuja, kutakuwako na wapinga Kristo ambaye ni wa uongo, watakuja katika jamii, watakuwa na Kristo mwenyewe alitoa hilo onyo. Hiyo ndio ndugu yangu Mustafa alisoma. Na Mustafa, mimi nakubaliana na wewe, Kristo alitoa hilo onyo, lakini alitoa hiyo onyo ili kusema nyinyi wafuasi wangu muwe careful, muwe waangalifu, kwa sababu kutatokea watu.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mtu anaweza kusema mimi ni Mkristo, lakini yale anatenda, yale anafanya hayaambatani na matakwa ya Kristo mwenyewe. Huyo anakuwa ni Mkristo ambaye ni wa uongo, a false Christian, ambaye pia kuna false Christ and then false Christian. Kwa sababu ya muda nitaachia hapo, ndio nirudishe kwake. Ilikuwa tunachukua dakika 4 ili amalizie, tupeane kwa mkuu wa
Naam. Naam.
stesheni.
Nafikiri kwa dakika kama 3 hivi. Ngoja maswali wewe, maswali takuja. Kwa dakika 3 hivi, kwa nini mimi nimesema kwamba Yesu, tukisema kwamba hajui hawa watu hawajui, hatujadanganya.
Mwalimu.
Matendo ya Mitume 4:13 ongeza.
Haya. 4:13. Haya, kwa sasa tukuje 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu.
Ndio. Ndio. Yaani hawa watu ambao kwamba wameanzisha dini hawa na hawana nini?
Wasio na elimu na maarifa. Hawana elimu, wasio na maarifa.
Dini na hawana maarifa.
Wakastaajabu.
Isi hapo. Tukimaliza mfano, tukienda katika mfano vile tunazungumzia, huenda mtu akafikiria sisi tunazungumza. Unatoa hiyo verse unataka ama itoe na mwisho tu.
Mwalimu, inatoa andiko hilo. Paulo alifanya mambo mengi akipingamana na nani?
Hiyo ndio ya mwisho.
Kristo.
Na Yesu.
Alimpinga sana. Akimpinga, tulianzia wapi? Tuanzie Ufunuo 2:10 mwalimu.
Sawa sawa.
Ufunuo 2:10.
Soma soma haraka. Utaki
Kulingana na muda, Ufunuo 2:10.
10. Twende.
2 minutes. Dakika 2 imebaki.
Ufunuo 2:10.
Dakika 2 imebaki.
Dakika mbili zinatosha mtu kumtoa katika dini.
Dakika 2 imebaki. Ufunuo 2 inasema hivi mwalimu.
Ufunuo 2:10.
Twende, twende.
Ai mwalimu. Ufunuo 2:10 inasema nimeipata tayari ndio hii.
Ushaipata? Haya, sema.
Tazama, Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi, tazama 2:10 anasema usiogope, alimwambia Yohana, usiogope mambo yatakayokupata, tazama huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Alimwambia Yohana, Ibilisi atatupa watu wengi nini? Magerezani. Na huyu Ibilisi ni nani? 26:9 Matendo ya Mitume.
Sawa sawa.
Huyo ndo nani? Tumwangalie huyu Ibilisi. Alafu tukimalizia pale, huyu Ibilisi alikuwa anapelekanga 26:9.
Matendo ngapi hiyo? 20 na ngapi? Twende.
Tumjue huyu Ibilisi ni nani ambaye aliwatupa watu magerezani.
Fanya haraka, tunataka kurudi.
Kwa dakika muda inasema 9 anasema kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu. Huyu ni Paulo eh? Kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazaretu.
Ndio.
Nami nikafanya hayo Yerusalemu. Hasa tukisema Yerusalemu, niliwafunga watu wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri wakuu kuhani.
Ndio.
Huyo ni nani? Paulo. Ibilisi ni nani? Katika mujibu wa Biblia natuonyesha ni Paulo. Kazi yake alifanya kumpinga nani? Yesu Kristo, na ambaye ndiye amewaanzia nini? Ukristo. Tuangalie hayo ya maneno 11:26 hiyo Matendo ya Mitume, tukifunga andiko. Hawa wanafunzi ambao wa Paulo alifanya mambo akipingana, alikuwa anaitwa nini? Waliitwaje? Tukimaliza na 25, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo wa kwanza mara ya kwanza wapi? Antiokia.
Sasa.
Haya, shukran sana. Ni awamu ya kuweza kuchukua maswali kama ulivyosikia msikilizaji, na hatutapoteza wakati ili ya kukupatia fursa ya kuweza kusema nasi. 0727444454 ndio nambari zetu za simu ama 0738648881. Iqra FM, halo.
Hello, Iqra FM.
Hello.
Unaongea na Apostle David kutoka Kiambu ambaye ni Mkristo tena Muislamu.
Oh, okay.
Sasa ile kitu ninapenda kusema ni hivi. Ndugu zangu hawajaelewa Ukristo venye pastor na mwinjilisti amewafundisha. Kwa sababu ukikuwa Mkristo imetokana na jina Yesu Kristo mwenyewe. Na kupata Ukristo unajua lazima ukubali kwamba wewe ni mtenda dhambi. Sasa ndugu zangu Waislamu ni wazuri sana kusoma Biblia zile ilani Yesu anatoa, lakini hao hawataki kukubali kwanza wakuwe watenda dhambi ndio wapate Ukristo. Sasa kupokea hii Ukristo mwanzo lazima ona Paulo. Paulo alikuwa persecutor, alikuwa mtenda dhambi, alikuwa anatesa Wakristo before amjue Yesu Kristo. Sasa ndio baadaye wakati alikuja kukua converted kwa Kristo, ndio sasa akakubali dhambi zake.
Kuwa Wakristo, kwa sababu kama Yesu angekuwa ni Mkristo angekubali, lakini kwa nini akatae? Sisi hatuna kifua. Msaidie nini? Luka 9 anzia 18 mpaka 20. Luka.
9:18 Luka anasema ikawa alipokuwa Yesu sasa ikawa alipokuwa akisali kwa faragha.
Sasa isi hapo, Yesu alikuwa akiswali. Kuswali, wanayoswali ni Waislamu. Kuomba hatujakataa. Mathayo 7:7 inasema nini? Ombeni hivi nini, Baba yetu aliye mbinguni, baba. Lakini kuswali ni mtu, ni kitendo ambayo kwamba ni kutawadha kwanza, oga, tawadha mbele ya swala. Sasa Yesu yeye alikuwa na swali. Endelea.
Aya. Ikiendelea nasema wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye.
Wanafunzi wale walikuwa na pamoja na Yesu, walikuwa na pamoja naye wanaswali. Yesu yuko mbele, imamu wao maamuma. Ukitaka Nehemia 8:4 uende mpaka mbele utaona wenzako walikuwa before Yesu walikuwa na swali hivyo hivyo. Mmoja anakuwa mbele, watu wanakuwa nyuma. Hata Yesu katika nini akisema akaweka mkono wa Zebedayo kwa mkono wa kulia nini nini nini. Tuendelee.
Naam. Naye akawauliza wanafunzi wake, je,
Sasa Yesu Yesu anauliza wanafunzi wake baada ya kuwa wanaswali, wamerelax, wamemaliza assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, akawageukia akawauliza, je, twende.
Haya, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Yesu anauliza wanafunzi wake, kulikuwa na ripoti nyingine ama kikundi ama grupu nyingine pale ambao haikuwa pamoja na Yesu ikiswali, akawauliza wanafunzi wake, hao huo mkutano wanasema kwamba mimi ni nani? Yesu atakujua. Twende.
Haya, wakasema, wakamjibu wakasema Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Wengine walisema twende.
Mwingine akasema huyu ni manabii wa kale aliyefufuka.
Ndio. Ndio.
Akawaambia, ninyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Nanyi mimi ni nani? Petro kimbelembele.
Petro kimbelembele akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
Wewe sasa sikiza, wewe unang'ang'ania kwamba Yesu ni Kristo. Malizia hiyo. Na utaivuta imekauka.
Akawaonya, akawakataza wasimwambie mtu neno hilo.
Alifanya nini? Wonyo nini kwa Kiingereza? Kuonya mtu.
Akawakataza.
Warning.
He warned them, let you not them tell anyone that I am Christ.
And then sasa kama Yesu anakataza mtu asiambiwe, hawa wanaambiwa ni wanyama ama nini?
Akakataza.
Yesu anakataza wasiambiwe, wasimudhihirishe, wasimwambie, don't tell anybody. Ni Kiswahili ambao kinaelewa, usimwambie mtu yote. Unless kama si mtu mbugira mbugira hivi ama nini, mwambie.
Mwalimu, sasa kuna mzungumzaji amesema ati sinagogi.
Isi hapo. Kama unauliza
Wacha tumcorrect. Luka 4:16, desturi ya Yesu kila Sabato, desturi kawaida, daily daily alikuwa anaingia katika sinagogi.
Kawaida.
Nenda ukachukue Biblia msikilizaji ya 1952, uangalie hemu ya mwisho. Neno sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kabla ya Yesu ni Myahudi, alikuwa akiingia kila Sabato wapi? Msikitini. Likipatikana andiko msikilizaji au mchungaji yeyote, ututolee andiko moja from Genesis to Revelation, a verse where Jesus entered into the church during Sabbath day, au akajua neno Ukristo akauanzisha, basi sisi tuko tayari kuacha. Utupe hilo andiko, utupigie kwenye simu nambari zetu, utujibu wapi aya Ukristo ni dini au Ukristo Yesu akauanzisha. Nikimalizia mwalimu, kuna kitabu mchungaji Elia, sijui itaruhusiwa kusoma. Mchungaji Elia,
Kama kina verse, maoni ya watu bila I don't believe it.
verse hapo, verse ipo. Mchungaji Elia,
Ukitoa haya isomwe basi utasherehesha. Lakini ukija
mchungaji huyu Elia anasema katika tafsiri yake hii 11 hapa, ukurasa wa 11, mchungaji Elia anasema kuwa Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia kuitwa wafuasi wa Yesu. Walijiita tu. Hii ni Matendo ya Mtume 11:26. Biblia inaitwa Imprimatur. Nenda usome ukurasa wa 1831. Ukristo ni jina la wapagani walitumia wale waliokuwa wakimwamini Yesu.
Wale ambao walikuwa hawana
Wakimwamini nani? Yesu. Tukirudi swali lingine ameuliza, tukimalizia mwalimu kwa dakika moja, dakika moja mbili.
ndio tupatie pastor na maswali yake.
Amesema kuwa nadhani alizungumza kuhusu wanafunzi wa Yesu na akasema kuwa Ukristo nadhani alisema ulianza zamani au vipi?
Ni
Amesema ulianza nini zamani. Hii ni Biblia ya Kiafrika, Yohana 8:33. Acha tumuulize, huyu ni Biblia ya Kiafrika inatufundisha kuwa Uislamu na mitume wote ulianza zamani na hakuna mtume anayetambua neno nini Ukristo, hata Yesu mwenyewe. Tusome Yohana 8:34. Haya ndio hii na kufafanuzi jini inasema 8:33. Kitabu kinaitwa Biblia ya Kiafrika, African Bible, inasema wazao wa Ibrahim, hakuna mtu si Wayahudi wala Waislamu wanaweza kujigamba kuwa ni watoto wa Ibrahim pasipokuwa kufanya alivyofanya nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Huyu ni Biblia anasema kuwa Waislamu hawezi sema kuwa wanafuata Ibrahim na hali ya kuwa wanafanya matendo ambayo Ibrahim alikuwa nini? Anafanya. Ibrahim alikuwa akisujudu kifudifudi akimwabudu nani? Mungu. So Ibrahim na familia yake Wote walikuwa wakisujudu kifudifudi, hata isipokuwa huyo 48:12 Yusuf alikuwa akisujudu kifudifudi.
Ni kweli.
Ukisoma Mwanzo 19:1 Luti alikuwa anasujudu kifudifudi. Ukisoma Mwanzo ambaye ni 48:24, lakini sioni Ibrahimu na wanao walikuwa wanasujudu kifudifudi.
Ndio.
Kutoka 34:8 ambao hawajui neno Ukristo walikuwa Ibrahimu alifanya karaka kisha akainamisha kichwa chake nje hata nji akasujudu. 34:8 Yoshua.
Tosha. Tosha.
Sasa maandiko ni mengi tu.
Ni nyingi sana. Tosha. Naam.
Sasa wanataka utolee wapi aya Yesu akaanzisha Ukristo au neno Ukristo litoke ndani ya Biblia? Likipatikana the word Christianity, we want it inside the Bible. Prove.
Soma hiyo, mimi Qur'an imesema tumalize tupate.
Na mwalimu ngapi ya sura 8 ngapi?
Arafi 171 basi.
171 Qur'ani 8 171. Sawa. Umesema ya 8. Haya ndio hii mwalimu 172.
Haya soma.
Na pale tulipo unyanyua mlima juu yao ukawa kama kwamba ni kiwingu kilicho.
Soma 72.
Aya inasema na pale Mola wako mlezi alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao kizazi chao.
Tunasema Muislamu hakuna haja mmemzaa mtoto, mimi ni Muislamu na baba Muislamu, ya kwamba awe atafanya nini? Atasilimishwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishika kwa mgongo wa Adam kizazi ambacho Mungu alipangilia tangu waliotangulia mpaka mwisho, ili wafanye nini? Chote akakishuhudishia kwamba hakuna Mungu, mimi si Mungu wenu. Roho zote ikasema yeye wewe ni Mungu wetu. Sasa hakuna shahada, kuna haja mtu kutoa shahada. Ndio naona Yesu anasema wacheni mtoto mdogo vije kwangu. Maana yake msipotubu mkawa kama hivi vitoto vidogo, hamtaurithi uzima wa milele. Tuko pamoja?
Naam.
Malizia twende wewe, tumpatie pastor wakati wake kwa raha zake.
Naam mwalimu, nikimalizia nasema Allah anaendelea kusema, je, mimi si Mola mlezi wenu? Wakasema, kwani tumeshuhudia, msije mkasema siku ya kiyama sisi tulikuwa tumeghafilika na hayo.
Kwamba ndio. Ndio. Au mseme
Au mkasema hakika baba zetu ndio walioshirikisha kabla yetu, na sisi ni
walikushirikisha. Ndio. Dhuriyati
dhuria zao,
dhuriyati ni kijukuu, ni vijukuu ama vitukuu katika lugha ya Kiarabu, ndio.
ni dhuria zao tu baada yao.
Naam.
Basi
Ishi hapo. Nafikiri kulingana na wakati.
tutatangamiza kwa sababu.
Ishi hapo. Tuende katika pastor.
Naam
Pastor nafikiri ameandika maswali yake ambayo alikuwa ameuliza.
mwalimu, sinimalizie.
Naam.
Huyu mfafanuzi anasema katika 11, mchungaji Elia anamalizia tu, anasema Ukristo, neno Ukristo halikutajwa kabisa ndani ya Biblia zote kuanzia mwanzo wa Biblia hadi mwisho Ufunuo wa Biblia. Yesu mwenyewe hajui neno Ukristo, wala mtume yeyote hajui neno Ukristo.
Ndio.
Amefafanua 11:26 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Neno Ukristo halipatikani ndani ya Biblia.
Asante sana.
Jibu hayo maswali. Manake tupeleke pastor haraka sana.
Basi asanteni sana kwa ile muda nimepata ili niweze kupeana jibu.
Ndio. Ndio. Umesahau.
Kwa hivyo mimi nitaenda kujibu wasikilizaji kwa sasa. Apostle David ambaye wa Kiambu ulitoa comment yako kwamba wale ambao ni wenye dhambi wakati wanapotubu wanakuwa saints, watakuwa Wakristo ambaye ni waamini, kwa sababu wale ambao wametubu dhambi zao kwa kufuata Kristo wao wanakuwa Wakristo, na hiyo nakubaliana nawe na nashukuru kwa comment hiyo. Rafiki yangu, mzee wangu, mzee Abdi ambaye ni baba yangu ama pengine hata babu wangu kwa sababu mimi ni kijana kutoka Limuru. Comment yako huwa anapokea kila mara bila shida. Nashukuru kwamba wewe unaniombea mimi kuwa Muislamu na hiyo nitaachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa sasa aliniita nikawa mfuasi wa Kristo, na kwa sababu ya hayo nitazidi kusema Ukristo na kutangaza imani ya Kristo. Kwa hivyo ulikuwa unasema kwamba nimeeleza eti sisi, mimi nimejaribu kukana, naeleza kwamba wale ambao wanakana Kristu wao ni Wakristo wa uongo. Apostle David, ulisema Yesu alikuwa na wanafunzi wake kama vile Mathayo, Marko, Luka, Yohana na wengine. Na alisema usiabudu miungu mingine. Ulitoa comment yako vizuri na ungana nawe na siwezi kuongeza zaidi. Mzee Abdi tena ulisema mchungaji, pastor, reference, askofu, yuko happy. Unasema soma scripture. Mzee Abdi, niko na reference mingi ya Biblia ambayo naweza kukoti. Unajua mimi ni Mkristo. Sisi hatufanyi vile Waislamu wanasema one scripture after the other, wakisema tu wanasema hii wanasema ile tunaweza kufanya pia hivyo, lakini style yetu ni tofauti. Sisi tunaweza kuchukua moja. Okay, sio sisi wote, mimi hasa naweza kuchukua moja nichambue niende zaidi. Kwa hivyo ndio unaona natoa text kidogo, alafu ndio niweze kuchambua. Sasa wakati nachambua ikawa na chitakiwa kwamba nasema akili yangu mwenyewe na mawazo yangu mwenyewe, na Mustafa hataki kuseme, anasema useme akili yako mwenyewe, sema tu Biblia. Ni Biblia ila nafafanua, ni Biblia ila nafafanua. Kwa hivyo ndio Mzee Abdi nataka kusema kwamba comment yako na shukuru na kubali. Scripture ni mingi, ninaweza kusema hivyo, lakini sitaki niweze kuimitate Mustafa na mwenzangu hapa, kwa sababu wao wamekariri Biblia, wamekariri pia Quran. Pia mimi nimecheka Quran, lakini singependa niweze kutupa text mbalimbali. Lakini kuna swali langu hapa hivi, utatu wa Mungu unapatikana wapi kwenye Biblia? Anasema mchungaji, jibu hilo iko sehemu mbalimbali, lakini wacha niweze kukutajia Mathayo 28:18 hadi 20. Biblia inasema kwamba katika Mathayo 28:18 hadi 20, lakini nitasoma tu kifungu cha mwisho hicho cha 19. Ile inasema, basi enendeni mkawapa. Yesu mwenyewe ndiye alikuwa anasema hayo na wanafunzi wake baada ya kufufuka na kuja kutana, akasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wachambulizi wa Biblia, theologians, waliweza sasa kuweka hayo kusema kuna jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na ndio ikawa imeleta hiyo utatu ya kusema Trinity, utatu wa Mungu naitwa Trinity. Hiyo ni ushambulizi tu ya wasomi wa Biblia wakaweka. Unajua kitu naitwa lugha, language. Unasema lugha ni dynamic. Ile lugha tulikuwa tunasema miaka karne ya 19 ama ya 20, tayari tuko 21, ni tofauti. Lugha huwa inakuwa invented now and then. Kwa hivyo katika wasomi wa Biblia waliweza kuweka jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakasema Trinity as one word. Na unajua kuna mambo mengi ambayo Biblia haijasema lakini tunatumia. Na kama vile ndugu yangu alikuwa anataja mambo ya Christianity, sema kama iko kwa Biblia au wapi. Unajua nikisema tauhid, tauhid iko kwa Quran, haiko. Ni theological terminology ambaye Muslim scholars wametumia kuexplain kuhusu the deity ama God. But now sisi tukitumia Trinity mnatuhukumu, mnasema iko wapi kwa Biblia? Christianity mnasema iko wapi kwa Biblia? Sisi ni wachambulizi wa Biblia. Sasa ndio tumeweka uchambuzi hiyo. Na pia angalia Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili mlango wa 13 na kifungu cha 14 inasema nini? Wakorintho wa pili 13:14 inasema hivi. I know iliandikwa na Paulo na ndugu yangu alikuwa na hukumu Paulo, anasema ati ni shetani. Biblia inasema neema ya Bwana, nasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Angalia sasa, hizo tatu ndio utatu hizo ile unasema neema ya nani? Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. So Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ama Kristo Yesu Kristo, Mungu na Roho Mtakatifu, hizo ndio zinaitwa utatu, Trinity. Zote ziko kwa Biblia, si ati kwamba tumebuni, ni vitu ziko kwa Biblia. Kwa hivyo hilo nafikiri nitakupatia jibu. Kuna ndugu pia alisema wa Filipi, wa Efeso, kuna waraka wa Filipi, waraka wa Efeso inasema ilikuwa ni barua ambaye ni za kisiri. Anasema kwa nini Wakristo wanafuata barua ambaye zilikuwa ni za kisiri? Hazikuwa za barua za kisiri. Ni kwa sababu tu katika waandishi wa Biblia wanasema kuna gospel ambaye tunasema injili, Ama tunasema Injili, na unajua hata Qurani inatambua kwamba kuna Injili, Injili ya Kristo. Alafu pia kuna mabarua ambayo iliandikiwa makanisa. Pengine unasema ilikuwa ni barua ya mtu binafsi. Haikuwa barua ya mtu binafsi. Inasemekana uandishi wa Biblia ulitokana na inspiration ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ilimuingilia wale waandishi wa Biblia ili ikawa yale mawazo yasiyokuja katika akili yao waliweza kuandika, na waliandika kwa muda wa miaka 1600, 16 centuries, waandishi 40, na na hawakuwa kontinenti moja, walikuwa kontinenti tofauti tofauti, bara tofauti tofauti, lakini wakati walipokusanya wakaweka hizo maandishi yote pamoja, ikawa na harmony, ikawa inakubaliana na inalingana, na ikawa nzuri na ni neno la Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye nimetaja pale katika Wakorintho wa pili mlango wa 13 na 14, iliweza kupatia watu mawazo, busara na fahamu nzuri ya kuweza kufanya hayo. Daniel uliweza kuuliza, uliweza kujibu wasikilizaji wengine wenye walikuwa wanauliza jambo mbalimbali hapa na pale. Nashukuru, nataka kukushukuru sana. Basi Mustafa, ile walijibu kuhusu kwamba Adamu na Eva, hao watu mnasema ni Waislamu kulingana na elezo lenu, na hawa si walijitokeza hata kabla Muhammad, na Muhammad ndiye alianzisha Uislamu, ama Uislamu ilianzishwa na nani? Okay, sio mimi ndiye nauliza, ile kuna mwenye alikuwa anauliza hilo.
Sasa utamjibu. Nafikiri kwa ufupi nani shika Quran, nenda kwa 3:14 18 haraka haraka.
Mwalimu 19:19 nasema haya, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Twende.
Na waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara ambao ni Wakristo hawakutarafiana ila baada ya kuajia elimu, wakitarafiana kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na anayezikataa aya za Mwenyezi Mungu, na anayezikataa aya za Mwenyezi Mungu, aya mara moja Mwenyezi Mungu atamwadhibu huko akhera. Alafu mwalimu, naomba 30:30 Quran tuirudie. Bismillahir Rahmanir Rahim. 30:30 Quran tunarudia wasikilizaji. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile la Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inayofikiana barabara na umbo la binadamu, na binadamu inayofikia barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengi hawajui.
Nafikiri ipo tuko nayo katika idhaa tukizungumzia kuhusu pia mjadala umesikia ni pasta yetu ambaye kwamba Alupe, namjua si mgeni kwa masikizo yenu wenye wamemsikiza kwa muda, na ni mtu ambaye kwamba nampenda kwa sababu yeye akiona ukweli umetoka katika maandiko hana ubishi. Hadi hapo tunasema Mungu akitujalia, ndio hapo tunasema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Wa nashhadu an la ilaha illallah wa nastaghfiruka wa natubu ilayh.